Mungu wetu mtakatifu, tunakuhitaji, tunakutukuza Mfalme. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, kwa jinsi ambavyo Baba umetuleta kwenye madhabahu hii ya redio Tunduma FM. Baba, ni kwa utukufu wako, hatuna mwingine Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwaminifu tunayekupenda. Asante Yehova kwa ajili ya ualimu ambao umeachilia ndani yangu, mwaminifu, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, ili Baba waweze kupata kile ambacho Baba umewakusudia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sipi nafasi nguvu za giza, mitandao yote ya adui haina nafasi, na alika uwepo wako utawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, tawala Baba na kumiliki kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kichwa, ni wazazi unavyotakiwa kuishi nao kibibilia. Wazazi unavyotakiwa kuishi nao kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ni vile ambavyo Roho Mtakatifu anavyoachilia kitu kwa wewe uliye mtoto, namna ambavyo alivyo, jinsi ambavyo alivyo na unavyotakiwa kuishi na wazazi wako kibibilia. Si jambo jepesi, na si ukiona watu wengi wakifundisha ni kuona kwa jinsi hii. Unahitaji kujua kile kitu ambacho unahitaji kujifunza, hasa kwangu mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi ni kazi moja ambayo tunayo, ni kumwomba Mungu atupe somo gani, atupe somo gani. Ndipo ambapo tumepewa neno ambalo kichwa chake ni wazazi unavyotakiwa kuishi nao kibibilia, kwa sababu lazima utambue hivi vitu. Kama ukishindwa kutambua, unaweza ukashindwa ukaona formula au mfumo unaoishi nao ni kinyume, sio kibibilia, hata kama umeokoka. Kwa jinsi ambavyo sisi walimu tunafundisha, tunajaribu kucheki namna ambavyo watu wanahitaji kuwa na discipline au wanahitaji kuwa na heshima, hasa kwenye kuishi na wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Hicho ndicho ambacho unahitaji kujua, kwa sababu sitaenda kama mwinjilisti, hapana. Mwinjilisti naye ana nafasi yake, lakini mtume ana nafasi yake, naye nabii ana nafasi yake, lakini pia mchungaji naye ana nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni mwalimu. Luka 2 ule mstari wa 27. Luka 2 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho wa wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni namna ambavyo wazazi wanavyoshughulika na watoto, na nimeamua nianze na jinsi ambavyo wazazi wa Yesu walivyokuwa wanashughulika na mtoto wao ambaye ni Yesu, ambaye huyu aliitwa Yusufu, ndiye mzazi wa Yesu, lakini mama yake akiitwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi kuona jinsi ambavyo hiki kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa huyu wazazi wa Yesu. Kwa hiyo vile ambavyo walikuwa wanashughulika naye Ndivyo ambavyo na Yesu aliamua kushughulika na wazazi wake akiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo wazazi wanavyotakiwa kuishi nao kibibilia, ndivyo ambavyo inakufundisha namna ambavyo wazazi walivyoshughulika na wewe ili kwamba uweze kukua katika maadili ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mariamu pamoja na Yusufu waliamua kufanya hiki kitu kwa sababu ilikuwa ni vile ambavyo desturi na sheria kuwafanyia watoto wakiwa wamezaliwa. Kwa na Yesu alifanyiwa hivyo, akapelekwa hekaluni, kwa sababu jinsi wazazi walivyoongozwa na Roho wakaamua kumpeleka Yesu hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kama waliamua kumpeleka hekaluni, ni kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanatembea kwenye uchaji wa Mungu alioachilia kwao juu ya Yusufu na Mariamu. Kwa hiyo wakati huo ukisoma Luka 2 ule mstari wa 51, neno la Mungu linasema akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amepelekwa hekaluni, kitu kilichotokea ni kwamba alikaa na mama zao na baba yake kinamna ambavyo anahitaji kuishi nao. Lakini wakati wametoka, hii habari unaweza kuanza nayo Luka 2 ule mstari wa 25 ukafika mpaka ukamaliza yote. Itakupa habari kamili jinsi ambavyo ninayoizungumza mahali hapa. Kwa hiyo ni kwamba wakati wameongozana naye huyu Yesu, wazazi wake waligundua, wameongozana wametoka hekaluni, waligundua wanavyoenda nyumbani kwao, wakaona mtoto Yesu hayupo. Kitu kilichotokea wakati wakaona Yesu hayupo, ikabidi waanze kumtafuta Yesu, na walimtafuta kwa siku tatu, mtoto Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanajaribu kucheki wapi tunamkuta, ndipo Roho Mtakatifu akawaongoza kurudi kwenye hekalu ambapo walipokuwa wanamfanyia desturi na sheria. Kwa walipofika pale wakakuta Yesu yuko ndani anaendelea na mambo ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaendelea na mambo ya utumishi, kwa sababu alikuwa mkubwa na alikuwa anajitambua, baba yao akamuuliza baba yake kwamba kwa nini uko mahali hapa? Na ukisoma hapo neno litakueleza jinsi ambavyo alivyosema, lakini nachotaka kuweka msisitizo ni namna ambavyo wazazi wa Yesu walishughulika na Yesu akiwa mdogo, akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo wakampata mle na akawakatalia namna ambavyo akawaambia, yanipasa nikae hekaluni mwa Mungu. Lakini wakati wanajaribu kumuuliza kwa nini umefanya hivyo, na akawajibu kwa jinsi ambavyo aliamua kukaa mle. Na wale watu wakati wanamwangalia walikuta maswali anayopangua Yesu, walijishangaa ni maswala ambayo mtoto mdogo hawezi kupangua maswali ya namna hii. Ndipo wakamchukua wakaamua kuondoka naye.
Kwa hiyo ndani yako najaribu kuweka kitu kwako, namna ambavyo wazazi walivyoshughulika na ulivyokuwa mtoto mdogo na ulivyozaliwa mpaka umekuwa umefikia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni juhudi za wazazi wako kwa jinsi ambavyo wanahitaji kujua jinsi ambavyo wanakuchunga mpaka ili uwe salama ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kutoka 20 ule mstari wa 11. Kutoka 20 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Kutoka 20 ule mstari, ngoja tusome wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hilo Mungu aliamua kuweka kwenye amri. Ndani ya amri aliamua kuweka kile ambacho unahitaji kukijua wewe uliokoka, lakini pia wewe ambaye haujaokoka. Ni haki yako, namna ambavyo Biblia inaeleza, nasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu kukusogeza namna ambavyo Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe alivyoagiza kwa Musa, namna ambavyo iweke kwenye amri, namna ambavyo unahitaji kuwaheshimu baba yako na mama yako. Si tu kuna vitu ambavyo utapata vingine, lakini neno la Mungu linasema ili siku zako zipate kuongezeka. Kwa hiyo kama huwezi kusikilizana au ukaanza kubishana na baba yako na mama yako, ni kwamba katika ulimwengu wa roho unapunguza miaka yako ya kuishi hapa duniani. Unaweza ukawa haujui vizuri, lakini najaribu kukwambia kile ambacho ninachofahamu, kwa sababu baba yako na mama yako ndio ambao Biblia imeeleza juu ya amri za Mungu kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo kama huwezi kuwaheshimu, kama unatafuta kukosana au unakosana na mama yako au na baba yako, huwezi kusalimiana nao, huwezi kunani, ina maana ndani yake, ina maana katika ulimwengu wa roho unapunguza miaka yako ya kuishi hapa duniani, ambapo vile ambavyo Mungu alivyokupa nchi uishio na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unahitaji kusikiliza na kusikiliza na kuelewa na kuweka kwenye utendaji ni katika kutokuelewana na baba yako na mama yako, kwa sababu neno limeeleza, limesema heshimu, waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri, ili upate maisha marefu ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii, ukitafuta vurugu kwa mama yako, ina maana Mungu hawezi kukuelewa. Mwingine anasema, mtumishi, unakuta mama yangu ni mchawi au baba yangu ni mchawi. Hiyo haijalishi. Mwingine anasema, mtumishi, baba yangu hasali wala hataki kusikia kusali, na mama yangu ndivyo hivyo hivyo. Hiyo haijalishi, kwa sababu neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zipate kuwa nyingi ulikopewa kwenye nchi na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo lazima ukae utambue, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kama huwezi kuwaheshimu baba yako na mama yako, ni kwamba ndani yako ina maana kuna shida.
ambayo huwezi kujua, namna ambavyo kuna vitu ambavyo huwezi kuelewa. Biblia haijasema hata angekuwa mchawi, lakini Biblia imesema mheshimu baba yako na mama yako. Hata angekuwa vile ambavyo unatafuta makosa kwa mama yako na baba yako, lakini Biblia imesema mheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kuheshimu baba yako na mama yako, ni kwamba ndani yako unapunguza miaka, lakini pia unapunguza maisha yako ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambalo ninavyoeleza, na ndio maana nakwambiaga kwamba neno ninafuata vile ambavyo Roho Mtakatifu na Mungu ananielekeza namna ya kuleta kwenye redio Tunduma FM. Lazima nilete hivyo. Ndicho kitu ambacho unahitaji kukamata na kujua. Nimesema sitakuja kwa vile ambavyo ninawaza kwangu, lakini ninafuata vile ambavyo Roho Mtakatifu na Mungu ananifundisha namna ambavyo nipeleke ujumbe gani kwako. Ujumbe huu ni kwamba haijalishi una miaka 50 na baba yako ana miaka 80, haijalishi una miaka 80 lakini baba yako ana miaka 70 wewe, lakini baba yako ana miaka 90. Lakini Biblia imeeleza, imesema mheshimu baba yako na mama yako. Unaweza ukaona shida unazopata ni kwa sababu ndani yako heshima haipo kwa mama yako, heshima haiko kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hiki, mtazamaji wangu wa Tunduma FM. Lazima utazame hiki, msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Lazima ujue hivi vitu. Kama huwezi kujua, lazima vitakusumbua kwenye maisha yako. Lazima vitakusumbua kwenye kuishi kwako. Kwa nini? Kwa sababu wengine wanawadharau baba yake na mama yake, alafu pia wanapata fadhila ambayo wanajishangana wao wanadharauliwa na watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu huo msingi wa kutokuwaheshimu baba yako na mama yako umetoka kwako. Ndiyo maana umezaa na wewe watoto hawawezi kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unapiga chenga saa nyingine kwenye utumishi wako ukijua ni ndivyo inavyotakiwa kuwa, lakini ndani yako unachopanda unapanda vile unavyopiga chenga kwenye kutumika vile Mungu anavyokupa ili utumike, lakini kinakutafuta na wewe. Ndio maana unakuta watoto wamekuwa wajanja kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeeleza, imesema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri, ili upate maisha, kuishi maisha marefu, kuishi siku nyingi duniani Mungu aliyokupa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishindwa kujua hicho kitu, lazima utambue matokeo ya kile ambacho unajua unakosea. Haijalishi umeokoka, lakini Biblia imekwambia, haijalishi umeokoka lakini baba yako hajaokoka wala mama yako, lakini Biblia inasema mheshimu, waheshimu baba yako na mama yako. Haijalishi ni wachawi, haijalishi wakoje, ni waganga, haijalishi wako namna gani ambavyo unabeba udhaifu wao jinsi ambavyo walivyo, lakini Biblia inakwambia waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako za kuishi ziwe nyingi. Wewe mama ambaye unasisitiza juu ya watoto wasimheshimu baba, ni hasara kwako, kwa sababu unampunguzia mtoto miaka yake. Wewe baba ambaye unasema wasimheshimu mama yake, unawapunguzia miaka yao ya kuishi watoto. Kwa hiyo lazima wafundishe watoto juu ya habari ya kuishi, namna ambavyo wanahitaji kutembea na wewe, wanahitaji kuwaheshimu, kwa sababu hiyo ni amri, ni amri. Amri sio ombi. Unajua kuna tofauti kati ya kuomba na amri ambayo imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mimi nina baba yangu, nina mama yangu, lakini nikifika kwao na namna ambavyo navyowathamini, najaribu kupiga picha jinsi ambavyo walivyonilea mpaka mtumishi wa Mungu au msikilizaji wangu wa Tunduma FM unanisikiliza hapa, Najaribu kucheki namna ambavyo na mimi nikakuwa, nikaamua na mimi kuoa mke, lakini nilikuwa chini ya uangalizi wao. Kwa hiyo najaribu kuheshimu sana, ninaheshimu sana baba yangu na waheshimu sana baba yangu na mama yangu, kwa sababu ndio ambao wamenifanya unisikilize wewe kwenye Tunduma FM, unisikilize wewe kwenye Ebeneza TV. Si kitu chepesi ambacho ninachozungumza, lakini lazima ujue hivi vitu. Usipojua hivi vitu vitakutesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu kukaa sana na ninakaa jirani sana na mama zangu na baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua wamebeba majibu yangu, ninajua wamebeba kutembea kwangu, ninajua wamebeba kwenye utumishi wangu namna ambavyo nipo, kwa sababu si wao, lakini ndani yao wamebeba kitu ambacho wamesogeza, ambacho ninamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuzira kwa baba yako na mama yako, ni watu muhimu sana kwako. Haijalishi wanakufanyia nini, lakini ni watu muhimu sana. Biblia imesema ni amri, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi za kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo humheshimu baba yako na mama yangu, ndipo ambapo Mungu saa nyingine kuna majibu ambayo unataka, unaomba, kuna maombi unayoomba, Mungu anakuuliza hayo majibu, anakuuliza hajakupa hayo majibu, lakini anakuuliza kwenye uwepo wake kwamba uko wapi mwanangu. Anakuuliza uko wapi, unasema nimekosana na baba yangu. Anakuuliza uko wapi, unasema siwaheshimu baba yangu na mama yangu. Haikusaidii kwa sababu unahitaji kutembea, unahitaji kutembea ili Mungu akikuuliza uko wapi, unamwambia niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Waibrania imeeleza wazi, imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini nakwambia leo niko kwa wazazi. Kwa hiyo lazima ujue na utambue hivi vitu, kwa sababu ndani yetu tumebeba nguvu ya Mungu ambayo inadhihirisha Mungu namna ambavyo unahitaji kutembea, vile ambavyo Mungu anahitaji kukupa amri ya kuishi hapa duniani. Kama huwezi kufuata hivyo, ndio maana Mungu anakuuliza kwenye Mwanzo 3:9 anakuuliza mwanangu uko wapi? Mwanangu uko wapi? Wewe unasema ninaomba gari. Mungu anakuuliza kwanza nikupe gari, lakini anakuuliza uko wapi? Unasema Mungu ninataka nyumba. Mungu anakuuliza kwanza uko wapi? Kwa hiyo lazima ujibu kitu cha uko wapi, kwa sababu Mungu anataka ukae kwenye system, anataka ukae kwenye uwepo wake, anataka ukae kwenye nafasi ambayo amekuumbia uwepo duniani. Kwa hiyo bila hivyo, ndio maana nakuuliza uko wapi. Kwa hiyo lazima utambue mazingira, ukae kwenye nafasi ambayo Mungu anakuambia ukae mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 47 ule mstari wa 11, ili ucheki hiki kitu jinsi ilivyo. Mwanzo 47 ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema Yusufu akawakaribisha babaye na nduguze na kuwapa miliki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Yusufu, jinsi ambavyo aliona wazazi wake, jinsi walivyomlea na jinsi ambavyo amelelewa, lakini cheki alichokifanya, akaona, akaenda Misri, akawa waziri mkuu kwenye nchi ya Misri.
Alivyokuwa waziri mkuu. Kwa hiyo kati ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kinatembea namna ambavyo anahitaji kuenenda ni hiki kitu ambacho Yusufu aliamua kuwakaribisha nduguye na baba yake ili akawaleta kwenye nchi ya Misri. Na kwenye nchi ya Misri, kwa sababu Farao hakuwa na cha kusema chochote, kwa sababu Misri, Farao alimwambia Yusufu, tumpate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Kwa hiyo kile ambacho Yusufu anakisema na anakitaka, ina maana Farao asingekataa, kwa sababu ndani ya Yusufu kulikuwa na mamlaka ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alibeba nguvu ya Mungu, alikaa kwenye nafasi. Ndipo akamwambia Farao kwamba nitengeni nafasi, na wakamtengea nafasi ambayo eneo liliitwa Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo la Gosheni ni kwamba alikuwa anajaribu kufanya kile kitu ambacho kilikuwa kinatendewa. Anafanya nini? Anafanya ni wazazi unavyotakiwa kuishi nao kibiblia. Kwa hiyo Yusufu aliishi na baba yake vizuri, aliishi na mama yake vizuri, aliishi na ndugu zao vizuri. Na Farao akaamua kuwapa eneo kubwa ambalo linaitwa Gosheni. Ndiyo maana kwenye mapigo yale ambayo Mungu aliamua kuwajibisha kwa Farao na kwa nchi nzima ya Misri, lakini eneo la Goshen hakuna kitu kilichotokea. Wao walikuwa wanaona vyura nchi nzima, lakini Goshen pamoja na kusema ilikuwa Misri, wao halikuwa hawaoni. Walikuwa hiyo adhabu haifiki kule, lakini wengine wote walikuwa naona shida, lakini kule kulikuwa haifiki hiyo adhabu Goshen, lakini ilikuwa ni eneo moja la Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta watu wenye haki. Anatafuta watu ambao wanajua namna ambavyo wanahitaji kuishi na baba yao na mama yao bila kuwa shida, bila kuwa kikwazo, kwa sababu anahitaji baba na mama waseme kwa kweli uzao wangu huu nilivyozaa, ina maana ilikuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mama aanze kujuta, sio baba aanze kujuta. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujibu maombi yako, lakini rudi, tengeneza kwa baba yako na mama yako, kwa sababu ni watu muhimu sana. Ni watu ambao wanaweza kakamata kile ambacho unahitaji kujibiwa, lakini usijibiwe kwa sababu ya vile ambavyo umeona, vile ambavyo umeona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 47 tena ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi ambacho Yusufu alikifanya, lakini yeye alikifanya, na aliamua kuchukua wana wa Israeli wote, lakini lengo kubwa ni wazazi wao, namna ambavyo anahitaji kukaa. Kwa nini? Kwa sababu lazima utambue hivi vitu, kwa sababu usipotambua lazima utajishangaa ukiferi sana kwa jinsi ambavyo Mungu anahitaji uwatendee vizuri wazazi. Na yeye Yusufu aliamua kuwapa ndugu zake na kumpa baba yake na nduguze, kwa sababu palipo na Yakobo ina maana pana watoto wake. Kwa hiyo vile unavyofanya kile ambacho unahitaji kufanya kwa ndugu zako, kwa baba yako na mama yako, ndivyo ambavyo na wale wadogo zako au kaka zako watafaidi kutokea kwa baba yako na mama yako. Kwa nini? Kwa sababu lazima nyumbani kutakuwa ni kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wale waliona hawezi kubaki kule, ndio maana wakaamua na wao kuja. Alafu na Yusufu akawatengea. Kwa nini? Kwa sababu anajua namna inavyotakiwa kuishi Nao kibibilia. Kwa hiyo akaishi nao vizuri na mpaka amekaa nao bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ambavyo unahitaji, hata kama una uwezo namna gani, lazima ujifunze namna ambavyo unahitaji kukaa na baba yako na mama yako, kuwaheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Yusufu alikaa na baba yake na mama yake, lakini uliona jinsi ambavyo alivyoishi. Kwa hiyo leo hii nakwambia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hivi vitu ili Mungu aweze kukujalia kuishi na baba yako na mama yako vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndio ambao waliokuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Zaburi 23 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Umewahi fikiri ili neno jinsi ambavyo Mungu alisema kwa Daudi? Alimwambia Daudi na Daudi akajisema, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajua ile kutokuwasikia wazazi na kutokuelewana na wazazi, ina maana kuna vitu vinapungua. Ile kutokuelewana na wazazi, kuna vitu ambavyo vinapungua kwako, wala unajishangaa unapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo kama Bwana akiwa mchungaji wako, ina maana uwe na uhakika hutapungukiwa na kitu. Kama Bwana sio mchungaji wako, uwe na uhakika kuna vitu utapungukiwa sana, kwa sababu Bwana sio mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka kukaa kwenye uhakika wake, na anataka kukaa kwenye kumdhibitisha wewe kwamba yeye ndiye, lakini si hivyo, lakini yeye ndiye mwisho. Kwa hiyo anavyosema Bwana ndiye mchungaji wangu ni kwamba Daudi anasema sitapungukiwa na kitu. Na ninakwambia katika jina la Yesu, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, weka Bwana awe mchungaji wa maisha yako, weka Bwana awe mchungaji wa kazi zako, weka Bwana awe mchungaji wa uchumi wako, weka Bwana awe mchungaji wa kila ambacho unachokiona kwa Mungu ameachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi, unahitaji kuwa vizuri namna ambavyo Mungu ili awe ni Bwana na Mwokozi, ili Bwana asikupungukiwe na kitu ambacho unahitaji kupunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye enzi, mwenye utukufu, na kuhitaji na nakutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako na ujumbe wako ambao umeachilia katikati ya Tunduma FM kwenye redio hii ya NLC. Baba, nakuhitaji na nakutukuza Jehova, kupitia jina lako na kupitia uwezo wako. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Mwaminifu, wawezeshe ambao Baba wamefarakana na wazazi wao. Baba, wawezeshe kupitia jina la Yesu. Baba, nawaachilia mikononi mwako. Wawezeshe Simba kabila la Yuda, sawa sawa na neno lako ulioachilia katikati ya siku ya leo, kupitia jina la Yesu. Ninavunja kila mitandao ya adui Baba isipate nafasi katikati ya utumishi wao. Ulinzi wako Baba utawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu mwaminifu, nikiomba na kuamini. Yote haya ni kwa uweza wako. Namba yangu ya simu unavyotaka ushauri, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni akubariki msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Mungu wa mbinguni akubariki wewe mtazamaji wa Ebeneza TV kwenye YouTube. Amen.
Amen.